Wa Mungu, leo nataka nikwambie kwamba imani ni ufunguo, imani ni uhakika, imani ni password, imani ni mlango, imani ni dirisha, imani ndo njia ya uzima wa milele. Pasipo na imani hauwezi ukampendeza Mungu. Pasipo na imani huwezi ukapata kitu chochote hapa duniani. Pasipo na imani hauwezi jambo lolote hapa duniani. Pasipo na imani ni kama upepo unaopeperusha mawimbi baharini. Imani ni kama makapi yanayopeperushwa. Yaani imani, kukosa imani ni kama kutengeneza maisha bila mwelekeo, bila uhakika na bila majibu ya maisha yako. Kwa majibu ya maisha yako yamebebwa na imani. Matokeo ya Mungu makubwa kwenye maisha yako yamebebwa na imani. Njia unayoichagua ya kumtumikia Mungu imebebwa na imani, na safari yako ya kuelekea Kanani yako imebebwa na imani. Wana wa Israeli kilichohitajika pale ni imani, lakini wengi walikosa kuamini, ndio maana wakafia jangwani. Kwa hiyo na wewe leo ukikosa imani ni rahisi sana kufia jangwani, na Mungu huwa hataki manunguniko, hataki malalamishi, wala hataki watu wanaokufuru. Unachotakiwa leo ni kuamini kwamba chochote kile ambacho unakiona unakihitaji kwenye maisha na kipo kiroho kitafanikiwa. Unachotakiwa ukishamwambia Mungu, wewe amini kwamba imekuwa, kwa sababu Mungu yeye anaweza jambo lolote. Kwa sababu gani? Jiulize maswali simple tu. Kama aliweza kutengeneza maji, bahari, nchi kavu na kila kitu kilichoumbika hapa duniani, kama aliweza kutengeneza wanyama wa aina tofauti tofauti, akamweka mwanadamu avitawale, wanadamu wale wale wakamwasa akawaadhibu, lakini bado akawasamehe. Kama huyo huyo aliweza kuchukua Gomora na Sodoma akavichoma moto, kama yule yule aliyeweza kuangamiza dunia akamwacha Nuhu. Kwa hiyo hiyo inakufundisha nini? Inakufundisha kwamba Mungu hadhihakiwi, Mungu hachezewi, Mungu hataki mtu wa kumpotezea muda. Ni kweli ana upendo, kwa sababu alimpenda ulimwengu akamtoa mwanae kama dhabihu ili watu waokolewe. Lakini ndio maana akasemaje, wale wasiomwamini hawa wameshahukumiwa, kwa sababu moto utawahusu. Nataka nikuambie kitu kimoja. Je, wewe utaishi maisha bila imani mpaka lini? Utaishi maisha ya mateso mpaka lini? Kutokuwa na imani ni kujitesa, ni kama kujichoma mwiba alafu ukasema hivi kweli naumia. Maisha bila imani ni sawa na kuimba nyimbo uko mwenyewe na unahisi kwamba labda nitakuwa maarufu na watu watanisikia, na hakuna mtu anakusikiliza. Maisha bila imani ni sawa na kutembea gizani, lakini pia ukiwa unatamani kufika sehemu unakokwenda. Maisha bila imani ni sawa na kufumba macho alafu upo njia panda na hauelewi upite njia gani. Maisha bila imani ni sawa na safari ya mtu ambaye amechoka na hawezi kutembea. Maisha bila imani ni sawa kwamba hauna mwelekeo wowote hapa duniani. Nataka nikuulize hivi kwamba hivi hayo maisha bila kuwa na tumaini, maisha bila kuwa na uhakika, utaishi nayo mpaka lini? Ni kweli unapitia changamoto, lakini una imani gani kwenye maisha yako? Kwamba je, huo ugonjwa utadumu nao au utaondoka? Ni kweli watu wanakuchukia, watu wanakukataa, watu wanalenga kukuangamiza, lakini wewe una imani gani? Una imani kwamba hawatokuweza au watakuweza? Nataka nikwambie kwamba sasa hivi ni maskini, unapitia hali ngumu ya kiuchumi, lakini una imani gani? Unapitia changamoto, una imani gani? Yule mama aliyetokwa na damu akawa na imani akasema, nikigusa tu pindo la Yesu napona. Alipofanya hivyo akapona. Kwa hiyo nataka nikuulize wewe, ni uzao wa Ibrahimu. Ibrahimu baba wa imani, ambaye yeye aliamini kwamba nikimtoa huyu mwanangu wa pekee Isaac bado nitapata dhabihu. Kaini alivyoua Abel, Abel sadaka yake imekubalika, mbali na kufa, lakini bado ana imani atafika ufalme wa mbinguni. Henoki kwa sababu ya imani na kumpendeza Mungu akahamishwa. Kwa mimi nataka nikwambie, ukiwa na imani yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kornelio alikuwa anatoa dhabihu, anatoa sadaka, lakini yeye kwa imani, nafanya hivi kwa imani, majibu yake akaja akapatikana. Watu wengi hapa duniani tunajikuta imani yetu ni ndogo sana, hususan tunapopitia changamoto.
Unapokuwa unaumwa unahisi kama siwezi hapa, hakuna jambo linalowezekana. Lakini Mungu yupo juu ya ugonjwa, yupo juu ya kitu chochote hapa duniani, hakuna kinachoshindikana. Ndio maana Yesu akawaambia, kwa Yesu, kwa wanadamu haiwezekani, kwa Yesu yote, kwa Mungu yote. Leo nataka nikwambie yote yanawezekana kwenye maisha yako. Una uwezo wa kubadili historia ya maisha yako. Una uwezo wa kuwa mtu mkuu. Una uwezo wa kuwa bilionea. Una uwezo wa kuwa mtakatifu. Una uwezo wa kwenda mbinguni. Una uwezo wa kuziacha njia zisizofaa na ukafanikiwa. Una uwezo wa kutokwenda kwa waganga na ukaishi maisha ya matakatifu na ukawa nyota na mtu aliyefanikiwa sana. Una uwezo wa kuzishinda dhambi kirahisi. Yote yanawezekana kwake aaminie. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.